Polisi akiua ameua mtoto yake.
Ya president, ama mtoto ya president.
Unasikia?
Yes.
Minister huyu nani Kimani Ichung'wah akisema sisi tuko njaa, aseme tu mtoto yake ako njaa.
Yes. Yes.
Na tunajua vile tutatumia hao watoto yao.
Vizuri.
Juu sisi ni watoto wa maskini.
Yes.
Na wale wako na pesa, wale ndio watasupport hii kitu na pesa yao.
Yes. Yes.
Tutatumia pesa ya Ruto indirect.
Yes.
Tutatumia pesa ya Kimani Ichung'wah indirect.
Yes.
Tutatumia pesa ya Osoro indirect.
Yes.
Juu hapo katikati utapata hata boy moja anapenda mtoto yake.
Yeah.
Na mwambie ende ulete pesa tununue naye maji, bado ni pesa yake.
Yes.
Msichana Osoro kwanza ni cheap.
Hebu ongea.
Ni mjinga kama Osoro.
Okay, wana Gen Z, niko na swali ingine.
Yeah.
Okay, nimeona kuna WhatsApp group mmeform na saa hizo almost inaelekea 500K people wenye wamejoin, naona mna coordinate na I think kuna nimeona hapo kuna wenye wameleta ma ideas like kuna walkie talkie.
Yes.
Walkie talkie ni app, wachana hii ya polisi. Kuna app ya walkie talkie. Naona wanaishare hapo, wanawaambia kila Gen Z ambaye ako kwa group akae na walkie talkie ambaye sasa watakuwa wana coordinate nayo wakiwa pale tao. Yeah, ukidownload ni hautumii data. Bora tu ufungue na yule afungue na yule afungue, mnakuwa connected wote. So mtakuwa mna cooperate without any problem. So nawauliza, do you think hii ita outsmart polisi na itafanya at least mkuwe successful on Tuesday?
Asante sana.
Do we think?
Mimi bado umejua unaniuliza swali na hujui mimi ni spokesman ya polisi. Wananipigia simu. Wananipigia simu na mimi niko kwa chama mbili. Mimi niko side ya polisi na bado niko hapa.
Gen Z.
Unaona? Nataka kumwambia Wakenya hivi. Kudeal na mtu amesoma ni kitu ngumu sana.
So kwa hivyo Mr. Songa Songa, ukisema watu wamesoma unamaanisha polisi ndio wanadili watu wamesoma.
Unaona polisi ndiye the reason nilikuwa najua utaniuliza hiyo swali. Hiyo ndio reason why nilisema mtoto ya karaundi atakuwa mbele.
Yes.
Akiua ameua damu yake.
Yes.
Na tena to make it worse, anaua damu yake na IPOA ako na yeye.
Yes.
Lakini ni Songa Songa nitanyamaza.
Yes.
Unasikia hapo?
Yes.
Sasa hiyo kuna vitu zingine huwezi sema kwa hewa. Unaona? Kuna vitu zingine huwezi sema. Lakini wewe ni kijana, uendi hauna kazi, kujeni utuokoe Kenya.
Yes.
Tumechoka. Osoro tumechoka.
Kuje tuokoe Kenya. Kujeni tuokoe Kenya. Mimi someni historia sana ya Afrika.
Yes.
Hatuwezi kuwa slave kwa country yetu.
Yes.
Na nataka ya mwisho.
Yes.
Ya mwisho. Alafu nauliza swali. Ya mwisho. Nataka kumwambia foreigners. Foreigners this time round wajipange.
Wajipange.
Wakenya wameamua na kitu moja. Hujawahi iona hii kitu kutoka 1963 hadi leo hii umeona 2024. It means
Revolution.
hii kitu inakuja si poa. Sababu gani?
Yes.
Foreigners wanasikia poa kuliko Wakenya.
Wasaudia wanaishi aje?
Unasikia?
Songa, enda pole pole.
Rwanda anakuwa tajiri kuliko.
Foreigners wanasikia poa kuliko Wakenya. Unapata Mkenya hawezi vaa hata suti.
Lakini Mrwanda amevaa.
Mkongo amevaa suti.
Rwanda anauza China suti.
Unasikia?
Rwanda anauza China suti.
Unasikia?
Kawa na
Nataka kumwambia leaders yetu. Kongo, Mkongo alipigania Kongo yao, ukweli ama si kweli?
Yes.
Sudanese alipigania Sudani yao.
Mpaka sasa hivi.
Rwanda ni hivyo hivyo.
Yes.
Nigeria ni hivyo hivyo.
Yes.
Hiyo ndio advantage wa Nigeria wanachukua, wanakuja, wanapewa wasichana yetu pesa, wanalala na alafu wanaua na hakuna kitu, hakuna hata hakuna mahali kesi inaenda. Hapa Kenya tuna wanaume. Nataka kumwambia Wakenya hivi, enough is enough.
Yes, enough is enough.
Wachane tukufe njaa hapa Kenya yetu.
Oga, mko na shida.
Hebu ulize swali.
So Mr. Songa Songa, tukimalizia, tunaona kwa mitandao inasemekana watu wenye wako against Gen Z, especially watu wako against Gen Z ni watu wa UDA, wabunge wa UDA wanasema hii Gen Z inakuwa supported na Mheshimiwa Deputy Rigathi Gachagua. Inaweza kuwa ni uongo kweli?
Uongo! Ai, uongo! Kataa, kataa.
Asante sana.
Yes. Revolution.
Unajua mimi Na kujibu.
Yes.
Yes, mjibu.
Na kabla nijibu, mimi naombanga Mungu kwa moyo wangu.
Yes.
Nasema Mungu nipe answer.
Yes.
Na hii answer nikujibu, Wakenya wote wengi watakubali naye.
Yes. Watakubali, yes.
Sasa wacha nikujibu.
Jibu.
Umesema Gachagua ndiye yani mbwembwe.
Ndio sponsor.
Inasemekana, sijasema mimi ndio nasema inasemekana.
Mbwembwe. Inasemekana mbwembwe.
Yes.
Ati Gachagua ndiye sometime anafanya nini?
Ana sponsor Gen Z.
Uzuri ya Gachagua 100% mtu anasema kweli.
Yes, angesema.
Gachagua, Mungu akusaidie hapo.
Angesema.
Sijawahi kusupport lakini kusema kweli kwako Mungu akusaidie.
Lakini si ati tunamtaka.
Juu nasema hivi,
Eh.
Hata wa UDA.
Gachagua pia ni binadamu.
Yes.
Na Gachagua ako na watoto.
Yes.
Akisupport mtoto yake ni mbaya na mtoto yake ako university.
Si mbaya.
Ajibu hiyo kwanza.
Nasema Gachagua ako na mtoto.
Yes.
Na wengine wanasema blood is thicker than nini?
Water, water.
Unasikia? Mtoto ya Gachagua ako na blood. Unaona? Atumii water, water anatumia tu kidogo. Unaona? Sasa akisupport mtoto yake ni mbaya.
Kuna shida.
Aende support Kimani Ichung'wah ile na dharau Gachagua. Na kuna mtoto ako campus ana support.
Na Kimani hana mtoto.
Yo.
Eh?
Kimani hana bibi,
Ama MPs wengi wao walipiga yes.
hawana bibi.
Wana hata mabibi.
Yes! Hey, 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 hey.
Kwanza Osoro
Wengi wao wanakula kwa hoteli na wanalala kwa hoteli.
Hey. Yeah, toboa.
Kwa gari, wanalala kwa gari.
Toboa.
Yes.
Hey.
Wengi wao wajaoa.
Yes, ukweli.
Osoro.
Ndiye kama hawa, unaona hawa vijana, unaona hawa wako na wazazi wao wote.
Yes. Yes, tuko na wazazi.
Tuko na wazazi.
Ujawe, niliona kitu mtu akisema na najua watatoa comment na uniwekee hivi.
Yes. Yes.
Usione wanasema hao watu wa Jacaranda watu haribu. No. Si watu wa Jacaranda ni wabaya. Watu wa Jacaranda ni wa Kenya.
Kenya.
Ni watu wa Jacaranda wanaumia vile wengine wanaumia.
Yes.
Watu wa Jacaranda walisomeshwa na mabibi zao, sio mabibi ya msori, na mama zao na baba zao.
Yes. Yes. Yes.
Hata hao watu pia ni binadamu.
Binadamu.
Mimi nikiona kitu poa inakuja, sababu gani siwezi join?
Yeah, karibu, karibu.
Watu wa Jacaranda wanaona hii kitu poa inakuja, let watu wa Jacaranda wa join.
Wacha tuingie.
Yes! Karibu, karibu.
Na kitu nasema, nataka kumwambia watu wetu wa Jacaranda, pale ukienda kuna rules and regulation.
Yes. Yes. Kabisa.
Usiende pale kichwa ngumu uharibu.
Yeah, tuharibu.
Ukweli mwambie analimu akiharibu.
Usiende pale uharibu.
Yes.
Kama uko na idea, we are in democracy, utapewa nafasi.
Yes.
Ukipesa sasa ile siku ya kupanga maandamano, kama kini songa songa secretary general, siku ya kupanga maandamano wanipee, nitapanga vizuri sana.
Yes. Ya polisi. Yes. Yeah. Karibu.
Juu nitasema nini?
Yes.
Nita tweet. Ukijua the following day, tuma jina yako na kazi baba yako anafanya.
Yes.
Nataka watoto wa polisi wote, kama ni Kisumu, ndio wanakaa mbele na wanakaa kando na wanakaa nyuma.
Yes. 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 Sema jina yako ya Twitter.
Akipiga risasi na kando inasika mtoto wa polisi.
Yes.
Akisika na mbele inasika mtoto wa polisi.
Yes.
Akipiga na nyuma na mtoto wa polisi.
Yes.
Katikati hapa ni watoto wa raia kama sisi.
Na watoto madaktari.
Na tutavuka.
Yes. Sema jina yako ya Twitter.
Asante.
Jina yako ya Twitter.
Mimi.